Huwezi kumlipa Diamond milioni 50 leo.
Huo ni mfano nimechukulia.
Hiyo hela unataka umlipe Whozu. Diamond huwezi kumlipa milioni 50 leo, utakuwa unachekesha.
Ah, huu nimetolea mfano.
Haiwezekani, hiyo hela ni ndogo sana. Huwezi kumlipa Diamond that amount of money today. Labda kama ameamua kukusaidia.
Labda tupe exclusive la pale Diamond ulimpa kiasi gani?
Mimi sikumbuki amount of money, lakini mimi ninachojua ni kwamba Diamond aliamua kufanya tu ubinadamu. By then mimi sikuwa simu afford Diamond. Yaani sikuwa na uwezo wa kumpa hela eti Diamond njoo. Hiyo ilikuwa sina uwezo. Ila Diamond aliamua kuniambia tu kwamba na kama unakumbuka alifanya speech, aliniinua kwenye gari. Akasema mimi napendaga watu wanaopambana, napenda watu wanaopigana. Ile point, ile statement yake alikuwa anamaanisha kwamba amekuja pale kusupport. Sio kwamba eti nimemlipa. Kama nilimlipa labda nilijaza mafuta ya gari yake, wasaidizi wake na nini, lakini mimi kiukweli sikumlipa. Aliamua kunisupport, aliamua kunisaidia, na kikubwa sana alinionyesha moyo mmoja ambao na mimi nilijifunza kutoka kwake kwamba watu wanaopambana ku grow, support them. Kwa sababu leo hii huwezi kumafford Diamond, huwezi kumafford Alikiba, huwezi kumafford Harmonize aje dukani. Ni uongo. Unaelewa? Hawa watu huwa tunaenda kuongea nao vizuri, wanaamua kusaidia kwamba mwanangu nakuwa, ngoja nikusaidie uende juu zaidi. Kwa hiyo huwa wanatusaidia, huo ndio ukweli. Lakini sisi kwa sababu tunataka na sisi kuonekana tuko na mambavu manini, ndio maana tunataka kuonekana tuliwalipa. That is not true. Kiukweli they support us. Wafanya biashara, mimi nimefanya kazi sana na wasanii. Sio hao wakubwa ambao ni A-list, hata wale B-list. Wengi ukimuita leo unamwambia njoo, analipoga milioni 4 show. Anakwambia Vunja Bei, nipe milioni 1 ni dukani kwako nikufanyie show. Wewe unakumbuka mimi nimesafiri na wasanii zaidi ya 23 naenda kuzindua duka la Iringa, ulikuwepo.
Iringa ile.
Nimesafiri na wasanii 18 naenda kuzindua duka la Arusha. Sasa kila mtu akisema naomba unilipe hela hii ambayo mimi ndo thamani yangu. Unazinduaje duka? Kwa sababu ukisema watu 25 wanaweza kama milioni 200 300. Unarudisha baada ya muda gani hela? Kwa hiyo mimi hawa wasanii ambao ni A-list wote waliokuja dukani kwangu, mimi mpaka leo kusema ukweli, Mungu awabariki wote, Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize wamekuja, kina Whozu, kina nani. Mungu awabariki sana kwa sababu mimi sikuwahi kuwa afford. Wengi walikuja kusupport. Kuna watu niliwa afford kweli. Ambao sio majina hawa. Lakini hiyo A-list sijawahi kui afford.
Okay.
Na kipekee kabisa ni washukuru sana kwa sababu the way walinisupport mimi nikaona kwamba msanii mkubwa kama huyu anakuja dukani kwako, anakufanyia makelele, anafanya nini? Huyu msanii anaweza kwenda kufanya show, anaweza kupambana, akaenda kumfanyia mtu kazi hata Kenya, Nigeria, wapi. Amekuja Vunja Bei leo Sinza. Unatakiwa umshukuru. Njia pekee mimi kumshukuru mtu kama Diamond sio kumwambia maneno, ni mimi kusaidia watu ambao wako chini. Ndio maana mimi have supported a lot of people ambao wanaingia kwenye biashara.
Okay.
Yaani ndio njia pekee ya kumsaidia, ya kumshukuru yeye, kuwashukuru wote waliowahi kunisaidia. Lakini sio hao tu, kuna watu wengine ambao ni influencers wamefanya kazi. Kina Baba Levo wamefanya kazi Vunja Bei wale. Mimi tulikuwa tunapambana na Baba Levo, leo sina hela. Anasema twende tukapige kelele. Baba Levo siku moja alisema Vunja Bei alinipa dola 100, niliongea mpaka sauti kakauka. Sasa Baba Levo kumpa dola 100, wewe unavyomuona. Ni tumetengeneza mahusiano mazuri na watu kiasi ambacho anakupenda, anasema this guy has to go. Huyu mtu acha aende. Hatunaga uwezo wa kuwalipa kiukweli, thamani yao hatujawahi kuifikia, ni kubwa.